Kama hili la Bugula lina wanachama zaidi ya 107, lakini takribani ambaye amelipa ada ni mtu mmoja. Ni aibu. Sisi kama Young African tunategemea upande wa wananchi watupush walipe ada kwa shilingi 24,000 tu. Hawa wote sasa hivi kuanzia mwaka jana hawajalipa ada, wanadaiwa karibia 48,000. Lakini pamoja badala ya kuwaambia hapo ana kwa ana wameelewa na watu wamelipia ada takriban watu 24,000. Lakini nimegundua ni kwamba uongozi hauitishi vikao vya mara kwa mara. Kwa hiyo viongozi sasa inatakiwa ukae, kamati tendaji ya hili tawi ikae, waunde tena upya, waangalie namna gani kamati ya hamasa na safari ipate kushughulikia wanachama wapya walipe ada. Kikubwa tu ni kulipa ada ili kusudi klabu tuisaidie. Mimi kama kiongozi wa mkoa naomba sio tawi tu hili, matawi takribani yote hajalipa ada. Ukiangalia kwa mfano kama tawi la Yanga Mwanza mjini ni tawi kubwa, lina watu zaidi ya 500, lakini wameshalipa ada mpaka sasa hivi wapo zaidi ya watu kama 76, japokuwa lina mwelekeo mzuri mpaka sasa hivi mwaka ndo tumeanza, una siku takriban 27 hadi leo, lakini muda bado ni mrefu mpaka tarehe 31 mwezi wa 6 inatakiwa kulipa ada. Kwa hiyo kikubwa ni waombe wanachama na wapenzi, ili tuendelee kuwa na furaha, ili tuendelee kuwanyamazisha upande wa pili, inatakiwa tujitahidi tulipe ada. Tukilipa ada na kujiunga wanachama kwa wingi, tutaipunguzia klabu yetu mzigo, hasa kamati tendaji. Natakiwa tuwaunge mkono. Kwa mfano sasa hivi kulikuwa na heka heka za mchezaji wetu Aziz Ki kuondoka, lakini klabu imepambana. Mheshimiwa Rais amejitahidi, amefanya juu chini, takribani zaidi ya bilioni 1.5 imembakiza kijana. Na sisi sasa wanachama wa kawaida inatakiwa tumuunge mkono, na kumuunga mkono ni kwa shilingi 24,000 tu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama wote na wapenzi wa Yanga, naomba tulipie ada kwa wakati.